Usione kama ni adhabu wala serikali kukushurutisha, bali ni kwa ajili ya mustakabali wa afya na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi tu ya kwamba wote ambao kuanzia leo mnapoingia hapa mjue mnaingia kwa ajili ya usalama wenu na usalama wa wapendwa wenu wakiwemo na Watanzania kwa ujumla. La pili kwetu sisi ni kuwasihi Watanzania wote wanaokaa katika mkoa wa Dar es Salaam, taarifa sahihi zinajulikana zinatoka wapi. Nimesema, narudia kusema tena, idadi ya wagonjwa walioko kwenye nchi yetu hatujazidi 20. Na bado kama kuna ongezeko wizara itasema. Hakuna sababu ya wewe mwananchi kutaka idadi iongezeke wakati Mungu hajatupa ugonjwa huo. Si jambo jema kuombea taifa letu leo na wagonjwa wengi zaidi. Na nimeuliza swali, nyumbani kwenu kuna mgonjwa wa corona? Kuna mtu amesikia amekufa na corona katika makazi yenu? Kama nyinyi nyote ni wazima na hakuna mgonjwa wala mtu aliyekufa na corona, hauna sababu ya kuombea watu wengine waugue. Ugonjwa huu sio mzuri na wala haupaswi kuombewa kama taifa, kama mkoa na kama Mtanzania mmoja mmoja. Jambo la tatu, umuhimu wa kufanya kazi huko pale pale. Tuchapeni kazi. Na katika hili naomba kuweka wazi, kuanzia kesho siku ya Jumatatu tutakamata wazurulaji wote wanaozurura mjini bila kuwa na kazi ya maana. Hao ndio wanasababisha mikusanyiko isiyokuwa na tija. Unaenda stendi huna kazi, unaenda sokoni huna kazi, unaenda kwenye mipaka yetu ikiwemo pamoja na bandarini, feri, huna kazi.
Au feri.
Huo ni uzurulaji. Na si tu kwamba unahatarisha maisha yako, unahatarisha pia na maisha ya watu wengine ambao umewaacha majumbani pale unaporejea ukiwa umekutana na watu ambao tayari wanahisiwa kuwa ni positive kwa maana kuwa na ugonjwa wa corona. Ni wasihi tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tusingependa kutumia nguvu kwa sababu jambo hili lina faida kwa kila mmoja wetu. Ni jambo linalohitaji uelewa. Fuata masharti ya kunawa mkono, kaa umbali unaotakiwa, hakikisha kwamba umejilinda ipasavyo, chapa kazi kwa ajili ya uchumi wa taifa letu na maisha yako mmoja mmoja.
Hali yetu bado ni nzuri kuhusu wagonjwa ambao wamepata au watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya COVID-19. Tuko vizuri, tunabaki na takwimu zetu. Watu waliopata maambukizi nchini Tanzania ni 20. Tumepata kifo kimoja, wagonjwa watatu wamepona na wamesharudi nyumbani. Nadhani kesho nitamtangaza mgonjwa wa 4 aliyepona. Kwa amesema vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusishichane. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali yetu ni nzuri, na ndio maana tumeamua kuchukua hatua zaidi za kudhibiti wasafiri kutoka nje ya nchi wanaopitia Julius Nyerere International Airport. Hawa watakaa hapa kwa siku 14 ili tujiridhishe kabla hawajaenda mtaani ni salama, hawana maambukizi, ili wasiende kuwaambukiza wananchi wengine wa Tanzania wengine.